Leo Disemba 6 mwaka 2024, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa taarifa kwa umma na kutoa ufafanuzi kuhusu shambulio la gari la watumishi wa TRA katika eneo la Tegeta kwa Ndevu. Mamlaka ya Mapato Tanzania inasikitika kuarifu kuwa kwamba gari lenye namba la usajili STL 9923 ikiwa na watumishi watatu katika doria za kawaida za udhibiti na ukamataji wa magendo na magari yaliyoingia nchini kinyume na taratibu za forodha na kutolipiwa ushuru imeshambuliwa na watumishi kuumizwa katika eneo la Tegeta Ndevu tarehe 5 Disemba mwaka 2024 usiku. Kadhia hii imetokea baada ya watumishi wa TRA kubaini kwamba gari namba T 229 DHZ aina ya BMW X6 iliyoingizwa nchini kinyemela bila kulipa kodi za serikali kwa stahiki kwa mujibu wa sheria na kufuatilia lengo la kuikamata ili kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za kodi. Wakati watumishi wa TRA wanatimiza wajibu wao, walihusishwa na kitendo cha utekaji kilichopelekea wao na gari kushambuliwa. Mamlaka ya Mapato Tanzania inawapa pole watumishi wake waliojeruhiwa wakiwa wanatimiza wajibu wao pamoja na wengine wote waliojeruhiwa katika kadhia hii na kuwaombea wapone kwa haraka. Wakati huo huo, Waziri wa Fedha Dkt. Mwigulu Nchemba amesema amesikitishwa na tukio la kushambuliwa kwa watumishi watatu Mamlaka Mapato TRA na gari lao la STL 9923 walipokuwa wakitekeleza majukumu yao ya kisheria kudhibiti magendo na magari yaliyoingizwa nchini kinyume cha sheria usiku wa Disemba 5 katika eneo la Tegeta kwa Ndevu, Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na Waziri Mwigulu imesema kuwa watumishi hao walikuwa wakifuatilia gari namba T 229 DHZ BMW X6 iliyoingizwa nchini bila kulipa kodi stahiki, na anatoa pole kwa waliojeruhiwa na kuwaombea wapate nafuu kwa haraka. Nchemba amesema Wizara ya Fedha inalaani vikali tukio hilo na kuahidi kuwa hatua stahiki zitachukuliwa dhidi ya wahusika wa uhalifu huu. Aidha, TRA itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi kwa mujibu wa sheria.